Andaliwa miezi 4 nyuma na timu nzima unayoiona kumwandaa kiumbe ambaye ametoka Tanzania, Bongo, Dar es Salaam na kwenda sayari nyingine au ulimwengu mwingine. Huko alikoenda amefanikiwa kukaa takriban hiyo miezi na kubeba mambo takriban 6. Tukasema si vyema akarudi kimya kimya, kwa sababu uvumbuzi wa hilo jambo limefanikiwa na hayo mambo ameyapata. So anarudi, tuka arrange, tukasema tarehe 15 kwa vipimo vyetu na utaalamu wetu unatuonesha atakuwa ametua, na tumeiweka tukio zima la kutua, atatulia Tabata Chang'ombe, atatua na hayo mambo 6 ambayo kwa sababu yeye ni Mtanzania na ametengenezwa na Watanzania na mambo ameenda kuyagundua huko, kwa nini wanufaike watu ulimwenguni kote kabla ya sisi? Kwa sisi tukasema atue hapa tupate kumuona siku hiyo, na hayo mambo yake 6 ambayo ameyagundua huko tutayasikia na tutamuona, then atayabeba na kuyapeleka ulimwenguni kote. Kwa hiyo kama events zinavyojieleza Bongo to the World, sisi kwetu tunatamani watu wapate kuyasikia na kuyaona vizuri, na tunatamani tukio zima litaenda mubashara. Tuko na timu, siko peke yangu, nafanikisha timu ya madaktari, lakini wakurugenzi kama mnavyowaona, waratibu wa hilo zoezi. Kwa hiyo tukio litafanyika tarehe 15, huyo kiumbe atakuwa ameshuka.
Naam, nafikiri kama mlivyosikia Meneja Sai alivyoongea, ni machache ya kuchangia, lakini ni mengi ya kusubiri kuyaona. Nafikiri hii ni kwa mara ya kwanza Tanzania tunaenda kupata vitu tofauti ambavyo vinaenda kuwakilisha taifa letu duniani. Na sio vitu tu, tukisema vitu ina maana ni vitu ambavyo vimeandaliwa, ambavyo tuna uhakika vitakwenda kukidhi katika mahitaji ya dunia. Kama unavyoona tuko na wataalamu hapa ambao wamekaa wakapika, wakakaa kwa umakini, wakamtengeneza huyu mtu. Lakini hayo yote tisa, mimi nafikiri tarehe 15 Tanzania na ulimwengu kiujumla, kupitia ndugu zetu waandishi wa habari, tunaamini tutakwenda kuitambulisha Tanzania kidunia, na ndio maana tuna slogan inasema Bongo to the world. Kwa hiyo maana kubwa ni kwamba tunataka hii product iliyoandaliwa na wataalamu walioshiba kabisa kwa elimu za juu ifike duniani, lakini ikiwa inaliwakilisha taifa letu la Tanzania. Nafikiri kila mmoja atakuwa proud na hili, na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea Tanzania. Tunazalisha vitu vya hapa hapa, lakini sisi tumemtuma mtu kaenda kupika. Unafikiri ni kitu cha kawaida hicho? Sasa mimi ni nani? Wewe ni nani ndugu yangu? Usiweze kuona maajabu haya ambayo yameandaliwa. Yako maajabu 6, na kila ajabu moja naamini litakwenda kusimama kama lilivyo na nguvu yake ya pekee na kuleta mapinduzi makubwa sana ya kulitangaza taifa letu kidunia. Kama alivyosema mwenzangu, ni mengi sana, siwezi nikayaongea peke yangu nikayamaliza, lakini tu niwasihi, kama wewe ni mdau wa maendeleo na unataka kuiona Tanzania ikiwa duniani, basi tarehe 15 sio ya wewe kukosa. Mwandishi wa habari, mdau, mwekezaji, watu mbalimbali, sekta na taasisi mbalimbali. Nafikiri hii siku itakuwa ni ya muhimu sana kwenu. Najua mtatoa kitu ambacho na nyinyi kwenye taasisi yenu kitakwenda kuwasaidia huko mbele. Au ndugu yangu wewe unasemaje?
Ya iko hivyo. Kama ndugu zangu walivyoongea hapa, mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema kwamba mpaka hapa mimi nilipofikia ni wajibu wangu wa kusimamia vipaji na kuendeleza vijana. Kwa hiyo sina mengi zaidi. Kwa hiyo nikisema niongee sana afu tufike tarehe hiyo kitu kisifanyike, itakuwa ni aibu sana kwangu, lakini mimi nawaahidi kwamba tusubiri tarehe 15 tuone kiumbe ambacho kimeandaliwa na wataalamu wote ambao wako hapa nyuma, na ni kitu kizuri sana, italeta chachu kwa vijana wengine pia kuwa na matumaini kwamba kumbe kuna watu wanataka kutuandaa na inabidi tuwe na determination kwa kitu ambacho tunachokifanya na ndoto zetu zitimie.
Kwa hiyo mimi sina mengi sana, huwa sio muongeaji sana. Kwa hiyo tusubiri tu tarehe hiyo, kila kitu nahisi wenzangu wameongea hapa. Sina mengi, asante sana waandishi wa habari.
Kama tulivyopata kusikia wenye jambo pia wamesema tusubiri tarehe 15 tuone kiumbe anakuja na mambo sita ya aina gani, na kila jambo analibeba katika ukubwa wake. Tupate kuwasikia timu wataalamu waliolibeba hilo jambo kwa ujumla, lakini pia
Ila tu tuwakumbushe jamani, hiki kiumbe kisije kikawatisha, maana ni cha ajabu sana. Hilo tu mkae mkilijua, kuweni na shauku na kila kitu cha kuona. Ni kiumbe cha ajabu sana ujue.
hakika
Au madaktari mnasemaje? Watu hawatashtuka.
hawatashtuka.
Mmejiandaa? Maana tunaposema kiumbe, mimi mwenyewe I'm very excited to be honest. Nimeshiriki lakini sijakiona. Wanasema ni cha ajabu, kinatisha, kina uwezo wa kufikiria mara nyingi kwa wakati mmoja na kuzalisha kitu ambacho wewe unaweza kuwa unakihitaji na kikakupa. Sasa nafikiri hicho ni kiumbe gani? Ni kompyuta au ni nini? Imetengenezwa kupitia nini?
Kwa vile wataalamu tulivyokuwa wanatuonesha, tukasema huyu tumpe jina kama ndege yule eagle.
Na ndio maana
Sasa subiri. Jina unataka ulitaje hapa hapa?
Tumpe jina.
Kwa tuwaambie watu.
Tukasema tuwaambie sisi kwa vile ambavyo tumeona, tukasema huyu anafanana na yule ndege eagle kwa sababu anaenda umbali mrefu, amebeba hayo mambo.
Yeah.
Eagle anaweza kubeba ndege wenzie. Kwa hiyo tukasema huyu tumpe neno jina eagle. Kwa hiyo inawezekana wewe ukamwona ukampa jina lingine, lakini sisi mpaka sasa tumesema huyu kwetu ni eagle.
Yeah. Nafikiri ladies and gentlemen mnajua eagle maana yake, si ndio?
Yeah.
Si ndio mwewe? Na maana akiwa juu anaona vitu vingi chini.
Anaona vingi vilivyokuwa chini.
Jamani, utakuwa unasubiri nini sasa? Mimi nafikiri tarehe 15 sio siku ya kuikosa kabisa ikiwa wewe ni mdau wa maendeleo.
Nafikiri sisi tutakuwa tuwape fursa nao wataalamu waje kuelezea ilikuwaje na walifanyaje, watuambie kiumbe gani, ili changamoto ilikuwa wapi na vitu kama hivyo, binadamu au
Watambue kidogo ni kiumbe gani, yani at least kipo kwenye muundo wa binadamu au ni tunafanyaje?
Yani ni Bongo. Ukitafuta Bongo katika nchi nyingine huwezi kuikuta, utaikuta hapa hapa Bongo. Ndio maana tukaita Bongo to the world. Yani hakuna tena kiumbe ambaye atakuja kuwa kama kiumbe huyu. Napenda kumwita Ali. Asanteni, tunawakaribisha sana siku ya tarehe 15. Nafikiri tuje tushuhudie ni nini na kiumbe wa design ya aina gani atakayekuja kufanya makubwa na vitu vyake hivyo sita. Asante, labda nimkaribishe daktari mwenzangu amwelezee zaidi huyu kiumbe kwa yeye anavyomuelewa.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Lakini pia nafikiri watu wengi leo mtashangaa na mtashtuka kwamba hii ni sinema au nini, lakini hii sio sinema, hii ni surprise kubwa sana. Kwa hiyo kama mmezoea kumuona daktari kwenye sinema na kadhalika, leo kidogo tuko tofauti fulani hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri nisitaki niongee mengi sana. Kikubwa tu naomba tarehe 15 usikose kufika mahali husika. Nafikiri tukifika pale tutamuona huyu kiumbe ni kiumbe namna gani, ni kiumbe yupi. Na mimi nafikiri mengi tutajifundisha kuhusu hili ambalo tukio siku hiyo ambayo tutakayoliona. Nafikiri mengi tutayaona na tutafurahia. Nafikiri nisingependa kuongea mengi sana. Kubwa tu siku hiyo tusikose kufika. Karibuni sana.
Yeah, okay. Asante sana. Mi naweza nikasema I'm so excited kwa hiki ambacho tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kukifanya, na itakuwa ni real evidence kwa Watanzania kwamba kuna watu ambao wanaweza wakafanya vitu vikubwa kutokea ndani na nje ya nchi. That's why tumeleta kitu kinaitwa Bongo to the World. Kwa hiyo ni kutokana tu na timu ya wataalamu, madaktari kama unavyotuona, kukaa chini na kuplani na kudiskasi namna gani tunaweza tukafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu, ametusaidia kwa kiasi kikubwa, na yule kiumbe ambaye tulimtuma amekwenda na amefanikiwa kule nchi za watu na amepata matokeo chanya. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi ni faraja kubwa, ndio eh?
Yes. Yeah.
Sisi tunamshukuru Mungu, tunaamini kwa vichwa hivi jumlisha na timu nzima ya wakurugenzi na mameneja, hatuwezi tukatoa kitu kibovu, hatuwezi tukamleta kiumbe ambaye hana manufaa kwa Watanzania. Kwa hiyo I think everything will be okay.
Kabisa kabisa.
Watanzania kwa ujumla, watu wote mkae tayari, tarehe 15 ni tarehe ya maajabu, tarehe ambayo itaenda kushahidisha ni namna gani madaktari na timu nzima tumeleta maajabu katika nchi yetu. Kwa hiyo mashabiki zetu, watu wetu, najua mnapotuona tu mnahisi movie, kwa sababu mnaona hizi sura hapa, mnaona ehe, ni nini? Ni movie, ni movie. No, tuko kitofauti tofauti sana, tuna mambo mengi sana ya kufanya ili mradi dunia iende. Kwa hiyo kama Mungu ameshatuumba hivyo, basi lazima tupokee. Nina imani mtapenda. Kwa hiyo kwa machache hayo niseme asanteni, lakini tarehe 15, tarehe 15 msikose kuwa karibu na sisi kwa namna yoyote, iwe ni online, iwe ni manual, lazima mtufuatilie ili mjue ni kiumbe gani kimetoka Bongo to the World, na wote kwa pamoja tunasema Bongo to the World. Asanteni sana.
Kama tulivyokwisha sema, kiumbe kimeenda sayari nyingine kwa muda wa takriban miezi 4. Sasa kimerudi na zawadi 6 kwa ajili ya kutubariki sisi na dunia nzima kiujumla. Tarehe 15 hapa hapa Tabata Chang'ombe mwisho Extreme Bar kitawaka sana. Hakikisha unaangalia aidha kama ni live, kwa sababu tutakuwa live siku hiyo, au pia uwepo wako hapa utaongeza nguvu kubwa sana. Karibuni sana.
Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Endelea kuwa nasi.